Madereva wa Hiace wanaofanya safari zao kutoka Mlowo Mbozi kwenda Tunduma Momba mkoani Songwe wamegoma kusafirisha abiria kwa siku zisizojulikana, wakiishinikiza serikali kuwaondolea kero zao. Mwandishi wetu Ibrahim Yasini kutoka Songwe ana taarifa zaidi.
Mgomo huo uliodumu kwa siku mbili mfululizo umeendeshwa na madereva hao wakidai jeshi la polisi wilayani Momba kitengo cha usalama barabarani wamekuwa wakiwapa vitisho huku wakiwatoza faini zisizokuwa rafiki pasipo kuwapa risiti.
Andikiwa kwa mfano, kuna mmoja ameandikiwa kupiga, yani amepiga lensi tumetoa vumbi, kaandikiwa umetuchafua, kalipa 30,000 faini mbili. Sasa hiyo ya kupiga lensi, leo hii gari ya polisi unapoondoka kule kuna exhaust lazima itatimua vumbi. Sasa hilo na yenyewe ni kosa.
Ukifuatilia sasa hivi trafiki anaweza kukusimamisha, anakukagua gari, anakuta labda tatizo ni balbu tu ya parking haiwaki, anakuandikia. Lakini wakati huo anakuandikia wewe, unaweza kukuta imepita tipa imesimamisha watu nyuma. Sasa mimi najiuliza, kati ya mimi parking balbu ambayo haijawaka na tipa, yupi ambaye anakuwa angalau anaweza kaleta tatizo?
Kuhusu mgomo huo, nini kauli ya viongozi wa umoja wa madereva wilayani humo?
Kwa haraka sana iniletee kifaa kinachoitwa electronic machine kwa ajili ya kufanyia mathematics. Hesabu zote za serikali ziingie pale, ili audit anapokuja ku audit, audit kitu ambacho kimelipwa ndani ya serikali na yenyewe serikali ijue hivi haya mapato wanaolipa hawa watu au motor vehicle ukijumlisha na hizi faini walizolipa katika serikali yetu, hizi faini 20, je, tunawatendea haki na hela wanaopata kwa siku na haya mapato wanayoyapata na hizi faini, tuko sahihi kweli?
Mimi ninapokuwa naandikiwa fine, sijakataa kwamba askari barabarani asiwepo, ni kazi yake. Unaona? Lakini ninapoandikiwa mimi fine, ninapotaka kumwambia yule askari anipe mimi risiti, ni haki yangu. Unaponiandikia mimi na wewe kile kitabu kina majina, una haki ya kwenda ofisini yule mhasibu akaandika, kesho kwa sababu nitakukuta pale, utanipa risiti yangu. Kwa sababu ni kila siku unapatikana pale. Sasa kwa nini unapatikana pale kwenye kuchukua hela alafu kwenye risiti uniletee?
Kufuatia mgomo huo, abiria wanaotumia usafiri wa magari hayo wanazungumziaje kuhusu adha hiyo?
Kero yetu ni hii, usafiri hamna toka saa 12 tuko hapa, tumejumua biashara zetu, tumefika hapa stendi, usafiri hamna. Usafiri wetu wafanya biashara zetu hizi za nyanya tunategemea Hiace.
Ya leo hii usafiri ni mgumu, tunalia, tumeacha watoto wadogo wanahangaika, Kwa hiyo naomba serikali itufikirie sisi wamama pamoja na watoto, sio sisi ndio walezi wakubwa wa familia.
Viongozi wa jeshi hilo mkoani Songwe, nini kauli yao kuhusu mgomo huo?
Kwanza migomo haisaidii kitu chochote wala haijengi, inabomoa. Unaona? Sasa mimi nilikuwa na washauri sasa kama kiongozi, kama rais wa mkoa, na washauri kesho mfanye kazi. Jumatatu tunakutana na idara zote zinazo. Kwa hiyo tutakuwa kule kwenye eneo la tukio lenyewe.
Inategemea, maana unajua sisi ni binadamu, tufanye kazi kama binadamu, lakini ndio maana sasa tunasimamia sheria. Kila mtu akifuata sheria hakuna kitakachompata. Ndio maana nimeuliza toka mwanzo, je, mtu akifuata sheria mtakamatwa? Nani akasema hatuwezi kukamata. Kwa tatizo nini? Ni sheria.
Ni madereva wa Hiace wanaofanya safari zao kutoka Tunduma kwenda Mpemba. Hii leo wamekutana maeneo haya baada ya kuweka kambi kukaa porini kwa zaidi ya siku mbili, wakigoma kufanya kazi kwa madai kuwa wananyanyaswa barabarani. Kutoka hapa wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe, mimi ni Ibrahim Yasin wa Channel 10.